Watu waadilifu, watu wema na wale ambao wanapenda ukweli na wanapenda haki wanakutana na vikwazo vingi sana. Wakati wa ukoloni, wazungu walikuwa wanawatumia Waafrika wenzetu kuwasaliti weusi wenzao ama Waafrika wenzao, na wakoloni wameondoka wakatuachia sisi Waafrika wenyewe. Lakini hata Waafrika wenyewe pia tumegawanyika kwenye groups. Ukionekana wewe unapenda usawa, unapenda haki, ni mkweli, ni mwadilifu, mtu mwema, utakutana na vikwazo vingi sana kutoka kwa Waafrika wenzako na Waswahili wenzako. Kwa hiyo mimi nawashauri wale wanaojiona kwamba wao pengine ni wawazi ama wanapenda haki ama wanapenda usawa kwenye vyama hivi, ni heri wapumzike. Nawashauri hivyo. Maybe watafute fursa nyingine kwenye vyama vingine. Lakini kuna siasa za Kiafrika ni ngumu, ngumu sana kuliko nyinyi mnavyofikiria. Ni siasa za wazungu sio ngumu, kwa sababu Ulaya siasa ni maisha ya watu. Wanachukulia siasa kama maisha ya watu kwa Ulaya. Afrika siasa ni organization, ndicho kinachomata Afrika. Na Afrika ukifanya kosa kubwa hata la waziwazi hauwezi kujiuzuru. Lakini mzungu akifanya kosa la waziwazi anajiuzuru kwa manufaa ya umma. Lakini Afrika hiyo haipo. Unakuta Mwafrika kwenye jimbo lake kuna watu karibu 300,000, 200,000, ana manyumba Dar es Salaam, huko jimboni kwake kwenyewe hata hajajenga, anaishi Dar es Salaam ama anaishi Dodoma. Na hata akifanya kosa kiasi gani hawezi kujiuzuru. Kwa hiyo tofauti ya wazungu na Waafrika, Waafrika tunaangalia sana organization, tunaangalia sana maslahi binafsi, hatuangalii watu. Nazungumzia Afrika kwa ujumla. Ingawa Mwalimu Nyerere wakati anadai uhuru angekuwa muoga, Tanganyika mpaka leo tungekuwa tunatawaliwa. Lakini naangalia vizazi vilivyofuata vya kwetu hivi, sisi ni waoga sana. Cha kwanza tunaogopa kufa, cha pili kudhalilishwa, cha tatu yani kufanywa unakuwa hoi kabisa. Ndio viongozi wengi wa Kiafrika wanaogopa sana. Juzi nilisema kuhusu hawa viongozi wanaogombea hawa anapita bila kupingwa, nikasema sio utaratibu mzuri. Kwa nini mtu upite bila kupingwa? Ungeweza hata kuchukua watu feki wanne wakakaa hapo, mwisho wa siku unapita wewe. Nikasema mimi Ridhiwani Kikwete ni rafiki yangu sana. Watu hawajuagi tu. Ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Mke wake ananifahamu. Watoto wake kama yule binti yake mkubwa ananifahamu. Kwa hiyo mimi siasa haiwezi kufanya eti urafiki wangu na mtu ukafa. Kwa hiyo still bado mimi namwombea Ridhiwani aende, pengine kuna siku naye anaweza kusema kuna mzee mmoja alikuwa rafiki yangu bwana, wakati tumeshazeeka sasa. Hebu tumkumbuke na yeye jamani. Kwa hiyo na mimi siwezi kuwa ninapokuwa ninakosoa siangalii kwamba huyu ni rafiki yangu, kwa sababu ninakosoa kwa maslahi ya watu. Lakini ukweli ni kwamba yule bwana ni rafiki yangu sana. Lakini na mimi sijawahi kumkosea heshima, na hata yeye hajawahi kunikosea heshima. Yawezekana katikati unajikwaa, labda kuna mtu wake wa karibu unamkosea heshima au na yeye anakosea heshima, lakini yeye individually Mzee Jakaya mimi yako mambo alinisaidia tu mengi mazuri tu, aliwahi kunisaidia, lazima niwe mkweli. Na kunisaidia kwake haimaanishi kwamba siwezi kuoppose anapokwenda wrong. Ridhiwani ni rafiki yangu, lakini akienda kinyume Mimi nitamtumia hata message, mbona watu wanakusema vibaya bwana? Badilika mzee, watu wanakusema vibaya. We bado una fursa nyingi, bado mdogo. Kuna siasa chafu sana Afrika. Afrika tuna siasa chafu sana, na ndio maana unakuta tunaendelea kuwa tegemezi tu. Personal interest, mtu anakutupa. Pengine mtu anampelekewa tu uongo, anasema wewe hufai. Kwa hiyo yani sisi Afrika tuna visasi. Unafanya siasa kwa ajili ya visasi. Umlipizie mwingine, umlipizie huyu, umlipizie huyu. Wazungu hawana visasi. Lakini Afrika siasa zetu zinatawaliwa na visasi. Kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa nini uwe na visasi? Kwa sababu mimi naamini kuna kufa tu. Yaani ukimfanyia mwenzako jambo baya, kesho utakuwa chini ya kaburi, utaoza tu. Umeshamuondoa huyu na we kesho utafuata. Ndio hivyo. Kwa hiyo Afrika tuna siasa za visasi. Na huwa najiuliza sisi ni kwa nini tunakuwa na visasi. Kwa sababu kwa mfano Tanzania ni nchi yetu sote. Kwa nini umtendee mwenzako sivyo? Kwa nini umtengenezee mwenzako fitna haribikiwe? Unaona, kwa sababu kwa mfano mimi kuna wakati nilikuwa naongea sana kipindi cha nyuma kile. Sasa mitandaoni ukisoma humu, mbona wewe ulikuwa unawadhalilisha watu? Hivi mimi niliwahi kumdhalilisha nani? Yaani mimi nikikwambia wewe ni mwizi na kudhalilisha, na ushahidi upo kwa wewe si fisadi wewe. Yaani huyu ni fisadi. Unasema ni fisadi. Kisa aliwahi kutembea tu na rafiki yako, basi unaona kama anadhalilishwa. Kwa hiyo tatizo la nchi hii pia ni wananchi sisi wenyewe. Yaani tatizo la Tanzania linaanzia kwa wananchi wenyewe kutojitambua. Profesa na darasa la saba wanafanana, baba mmoja mama mmoja. Mtu mwenye masters na form 4 wanafanana, baba mmoja mama mmoja. Yaani huwezi kukuta tofauti ya profesa na ambaye hajasoma. Aliyesoma na asiyesoma wanafanana tu, hamna tofauti yoyote. Na hicho ndo kimetukosti. Labda niseme wazungu nao walituletea elimu kwa ajili ya kutuhadaa tu, haikuwa na manufaa yoyote. Unaletewa elimu kutoka Ulaya huko, wao wanajifunza namna ya kutengeneza ndege, treni, si meli. Sisi tunafundisha watoto wetu wakati mwingine kukata viuno tu. Yaani ndio tofauti yetu na wazungu. Yaani watu wanazungumza asubuhi mpaka asubuhi, wanazungumzia Manchester United, Arsenal, Simba, Yanga. Yaani ukisikiliza redio na TV, vipindi vyote ni vya michezo. Hakuna kipindi hata kimoja cha maana ambacho kinahamasisha watu kutumia rasilimali zao kwa ajili ya manufaa yao. Always sports, mimi Manchester, mimi Arsenal, mimi Yanga, mimi Simba. Ni kizazi na kizazi. Atawaza lini kwamba kuna uranium ambayo inaweza ikamsaidia ili umeme usikatike Tanzania, uranium madini yanayotengeneza nini na nini na nini. Tuna Tanzanite peke yake duniani inapatikana kwetu. Tuna mbuga kubwa za Serengeti, Selous. Lakini vijana kama nyinyi mnawaza kina Zuchu, kina Diamond. Yaani unamaliza degree unamwaza Diamond, uwe kama Diamond au uwe kama Zuchu. Ulaya anaingia tu chekechea pale, anafundishwa kwamba bara la Afrika hawajitambui, kule sijui wakoje. Sisi unafundishwa kwamba panzi ana miguu minne, jongoo sio anafanya nini, tumbili sijui ana miguu mingapi, sijui binadamu alikuwa zamani alikuwa ni nyani, sokwe mtu, tukafuata hatua hatua tukaja tukawa binadamu. Unaona wazungu walivyokuwa wanatupiga za uso. Lakini tukaletewa IMF.
Tukaletewa World Bank, tukaletewa vitu vingi sana, asasi za nje, si haki za binadamu, si nini, tukaletewa dini, yani kuna vitu vyote tuliletewa. Miaka zaidi ya 60, kwa nini hatujapiga hatua ya kutengeneza silaha sisi wenyewe? Hata SMG tu, hata pistol hatuwezi kutengeneza. Kwa nini? Hiyo elimu yetu inatusaidia nini? Kwa nini hata madini ya kutengeneza simu yanapatikana Kongo hapo au Afrika tuseme? Kwa nini hatuwazi kutengeneza simu wenyewe? Tufundishe watoto wetu namna gani tunaweza kutengeneza simu zetu sisi wenyewe, tukatengeneza magari wenyewe, au tukafanya hata majaribio ya satellite, ndege na vitu kama hivyo. Kwa nini kila kitu tunakuwa tegemezi? Halafu kwa nini wazungu wanatupangia matumizi ya fedha zetu wenyewe? Yaani pesa ni ya kwako alafu mzungu anakupangia. Kwa nini? Na viongozi wetu wanakubali. Kwa nini tunatumia dola? Unajua athari ya kutumia dola katika taifa lako badala ya kutumia hela yako T shillings? Kwa nini Waafrika tunafurahia kutumia dola bila kujua kwamba hiyo tunampa Marekani, tunaimarisha uchumi wa Marekani asubuhi na jioni kila siku? Kwa nini Waafrika hatuwazi kwamba imefikia kipindi tutumie rasilimali zetu kwa manufaa yetu sisi wenyewe? Sisi Tanzania tuna rasilimali nyingi sana, tuna gesi, tuna vitu vingi sana, lakini hatuwezi kuendesha wenyewe mpaka tuwaite wazungu. Yaani hakuna ambacho Afrika tunasema unaweza ukaendesha hata mabasi tu yenyewe tunakuwa ni msala. Kuendesha mabasi tu ni msala. Sasa tunasema kwamba twende kwenye private sector, lakini Ulaya makampuni yanayokuja kuwekeza Afrika ni ya serikali, mengi yao ni ya serikali. Alafu anakuambia Afrika serikali haipaswi kuendesha biashara. Wakati huo huo makampuni ya serikali za nje yanakuja kuwekeza biashara kwetu. Unaelewa eh? Ni vitu ambavyo mimi sivielewi. Hivi unajua kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuhakikishe kwamba tunaviendesha wenyewe. Kwa mfano, usafiri. Usafiri kama mabasi au ndege au reli, serikali lazima iviendeshe hivyo kwa sababu vinagusa moja kwa moja maisha ya watu. Unaelewa? Vinagusa moja kwa moja maisha ya watu. Yaani usafiri wa mabasi, ndege na reli vinakugusa wewe moja kwa moja na unapaswa upate nafuu ya hicho. Lakini unakuta eti unaambiwa hata kuendesha kivuko cha kutoka Kigamboni kuja Magogoni kwamba hatuwezi kuendesha tu kivuko. Tumefikia hatua hiyo kweli? Yaani kwamba hata kununua boti ndogo ndogo za kuwavusha watu kutoka Kigamboni kuja pale feri hatuwezi. Lazima tuwape watu wengine ndio waendeshe. Sasa huyu mwananchi nani atamsaidia kwenye mambo yake, kwenye dhiki zake, kwenye mihangaiko yake na vitu vingine? Jambo la ajabu kwamba thinkers kwa taifa letu sasa hivi hawatakiwi. Watu wema hawatakiwi, watu waadilifu wanapambana na matatizo mengi sana. Yaani kuendesha feri hatuwezi, kuendesha mabasi ya mwendokasi hatuwezi. Yaani mimi wakinipa mwendokasi tu ile peke yangu wakanipa endesha, nitawaingizia faida kubwa sana. Au hata hivyo vivuko tu. Unakuta Ulaya mambo ya usafiri, mambo ya ndege, lazima serikali itie mkono. Yaani hiyo ni lazima, sio ombi.
Lakini eti Afrika unaambiwa kwamba serikali bwana haitakiwi kuendesha kitu chochote, tuachie watu binafsi. Kuna vitu vya kuachia watu binafsi na kuna vitu ambavyo serikali lazima irani yenyewe, kwa sababu serikali ndo ina watu, wale watu wanaitegemea serikali. Mfanyabiashara binafsi hawezi kuwa na huruma na watu, hawezi. Hawezi. Watu hawa wanahitaji kusaidiwa na serikali. Maana mwisho wa siku mtakuja kusema hata vyuo vikuu tuwape watu binafsi, private sector, waendeshe, serikali isiwe na chuo kikuu hata kimoja. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Treni ya mwendo kasi tutakuja kuwapa watu. Yaani mambo ya umeme, maji, usafiri ni serikali 100%. Hupaswi kumpa mtu mwingine. Kama unataka serikali inakuwa na taasisi zake na private sector wanakuwa na taasisi zao. Tushindane, serikali ifanye na private sector pia wafanye, lakini tushindane, sio eti kila kitu tuwape private sector tu, serikali ijitoe kwa kila kitu. Hilo haliwezekani. Hawa raia na maskini hawa wa nchi watapoteza, yani hawatoishi, wataishi kama wanyama kama tusipowasaidia kwenye mambo ya msingi, kwa sababu mambo ya msingi hata katiba inasema maji ni lazima, umeme ni lazima na usafiri ni lazima kwa raia wa Tanzania. Serikali kumpa unafuu wa hayo mambo matatu: maji, umeme, usafiri na hata barabara. Lakini kuna elimu hapo pia ni ya lazima na katiba yetu inaelekeza. Sasa mimi sidhani kama watu tunaotaka kusema kwamba tuwasaidie wananchi tunakuwa tunaongea maneno mabaya. Mimi sidhani, kwa sababu hawa wananchi wanahitaji kusaidiwa tu, hawana pa kukimbilia, hawana pa kumlilia, wanahitaji msaada wa serikali na vyama hivi vya siasa. Ndio, yani hawawezi wakaenda popote zaidi ya kukimbilia kwenye serikali na kwenye vyama vya siasa ili waweze kusaidiwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza usijue kwamba labda kuna wakati unakosea, lakini mimi naamini binadamu tumeumbiwa na makosa, hakuna aliyekamilika. Ukiona mtu anamsema mtu kwamba we una dhambi, we unakosea kila siku, huyo mtu akili zake haziko sawa, kwa sababu hata yeye pia ana makosa. Kwa hiyo tusimhukumu mtu kwa makosa aliyoyafanya nyuma. Mwalimu Nyerere wakati anastaafu alisema, mimi sio malaika, mimi sio mtume. Kwa hiyo kuna makosa niliyafanya nyuma na kuna mazuri niliyafanya. Naomba myachukue mazuri, myaache yale mabaya. Mwalimu Nyerere alikiri kwamba alifanya makosa. Yule ndo baba wa taifa, ndo alianzisha hili taifa. Alikiri kwa kinywa chake kwamba jamani, yako mabaya nilifanya, naamini yako mazuri nilifanya, tena ni mengi, na yako pia mabaya nilifanya ya kujikwaa. Maana mimi sijawahi kuwa kiongozi wa nchi hii popote pale, sijawahi kushika nafasi yoyote katika nchi hii, sijawahi. Mimi nakwambia mimi sijawahi kuwa chawa katika maisha yangu, mimi sijawahi kuwa chawa. Mimi ni mwanaharakati huru, na harakati zangu mimi nilikuwa namsaidia rais aliyepita, hata rais wa awamu ya 4 mimi nilikuwa namsaidia. Sema ile tulikuwa tunafanya kwa siri, tulikuwa ni vijana ambao tulikuwa tunasaidia tu kuanzia awamu ya 4, awamu ya 5 na hata awamu ya 6. Sasa mimi sijawahi kuwa chawa. Kisa eti ulimsema mzee fulani hivi kwamba labda kwa nini mnaichezea serikali na nini, ni kosa eti. Mtu anaweka kabisa kinywani kwamba huyu Ndio maana nimekuambia kwamba mimi katika Rafiki zangu, Ridhiwani Kikwete ni rafiki yangu sana, wala siwezi kujificha. Nilikuwa naenda kwake nakula ugali, mke wake anatupikia, tunakula, tunazunguka huko kwenye makawa, si Mlimani City, si wapi. Lakini mimi Ridhiwani anapokosea nitamwambia tu umekosea bro. Pamoja na urafiki na kujuana nitamwambia bro umekosea. Na ndio maana nilisema hata yeye ili Chalinze angeweka hata watu wanne watano feki tu ili uonekane kuna demokrasia pale, akapita tu. Ni ushauri kwa mtu ambaye ni rafiki yako anayekupenda. Mimi huwezi kukuta eti namtukana Ridhiwani au kumsema vibaya. Hata mkewe yule, binti yake yule mkubwa, maana kuna binti yake mkubwa ndo anatufahamu sana sisi. Atasema hata yule mbona anamtukana baba wakati walikuwa wanashinda hapa tunaishi wote. Hata mi binti yangu yule mwingine anamfahamu kabisa, na mimi Ridhiwani najua mimi naitwa baba nani, na mimi najua yeye anaitwa baba nani. Lakini kwenye mambo ya msingi lazima tukosoane, hata kama ni marafiki lazima tukosoane. Afrika tuna safari ndefu sana. Kwanza tunapenda kutumika sana sisi watu weusi, kuumizana sisi kwa sisi. Yaani Mwafrika kumuumiza Mwafrika mwenzake ni jambo la kawaida tu. Lakini mzungu kumuumiza mzungu mwenzake anatafakari mara nne. Ndio maana Russia anapigana na Ukraine, wale ilikuwa ni nchi moja na ni makabila yale yale. Putin anaogopa hata kupiga mabomu yale, ingawa ana uwezo wa kupiga mabomu mengi akauaua watu, lakini ataua na ndugu zake pale. Ndio maana unakuta anapiga kimkakati sana pale Ukraine. Kwa hiyo Afrika, kwa nini tunaumizana? Yaani kama mimi nakosea, si unaniambia Musiba, acha kufanya hivyo unachokifanya, acha fanya hivi, si unanishauri tu. Kama unaogopa kuniingia, situmie hata mke wangu au tumie hata mpenzi wangu, tumie hata rafiki yangu wa kike, hata rafiki yangu wa kiume. Mwambie rafiki yako bwana, anavyofanya sio vizuri. Lakini kumuumiza, it sense. It sense. Mimi nina huruma sana, ingawa nina roho mbaya pia sana. Ndio nilivyoumbwa. Kwenye mambo ya msingi sina huruma. Yaani nimesimama na nimenyoka. Lakini pia siogopi sana njaa wala kufa. Kwa sababu mimi naamini wazazi wangu wote wameshakufa. Mimi baba yangu hakuwa mwanasiasa, mama yangu hakuwa mwanasiasa. Walikuwa ni mabalozi wa nyumba kumi tu. Lakini watusaidia wakatusomesha, leo tuko hapa. Lakini kwa nini umuumize mwenzako kwa sababu ya siasa? Kwa nini? Ndio maana mimi nasema watu wananisema eti wewe ulikuwa unaombea wenzako mabaya. Inawezekana labda nilikuwa ninasema, labda nilikuwa kijana sana, sasa hivi nimekuwa mtu mzima, akili zinakuwa, unabadilika, unakuwa na busara. Unajua kadri unavyozidi kukua ndio unakuwa na hekima, unakuwa na busara na unakuwa na utu. Unajua kitu kingine, ujana sio mchezo mzee. Ujana ni maji ya moto kama nyie, ni hatari sana. Lakini kadri unavyozidi kukua na akili inakuwa na akili inakuwa, unajitambua zaidi. Unajitambua. Musiba yule uliokuwa unamjua miaka 7 iliyopita sio Musiba huyu. Hata ukiniangalia sura imebadilika kabisa. Yaani unajiona kabisa sasa unaenda kuwa mtu mzima, wakati ule ulikuwa kijana, unakimbia sana. Sasa hivi huwezi kukimbia sana. Kwa hiyo Afrika tuna tatizo la visasi. Na sijui tutaacha lini visasi. Visasi sio vizuri. Visasi vinasababisha pia nchi haiendi mbele, inarudi nyuma tu. Sasa msipende kuweka kitu rohoni, ni kitu kibaya sana. Kwa sababu nchi ni yetu sote. Mtu akikosea, kasirika hapo hapo, malizane tu, msameheane, maisha yanaendelea. Lakini kuna Waafrika wengine anaweka visa, hataki kuona unaenda huku unatoboa, unaenda huku unatoboa, unaenda huku, hataki. Utadhani hataishi milele au hatakufa. Ukiangalia historia ya Mobutu Sese Seko alivyokuwa anaishi kwa starehe Congo DRC na namna alivyofariki, kama binadamu lazima ujifunze. Lazima ujifunze. Ukiangalia kina Pinochet wale wa Chile, kina Idi Amin, lazima ujifunze.
Kwamba maisha ni hadithi tu, tunapita duniani hapa, sisi ni wapitaji tu. Kwa nini umuumize mwenzako? Kwa hiyo inawezekana mimi niliwakera watu sana kipindi kile nikiwa kijana mdogo. Naomba wanisamehe. Kama niliwahi kuwakera watu, basi naomba msamaha. Mimi ni binadamu na tunakuwa kadri unavyokuwa na unabadilika. Lakini mimi ni mtu ambaye nina huruma sana na nina upendo sana na nina utu sana. Hasa napokuta mwenzangu hana afu mimi ninacho, huwa nasikitika sana. Unatembelea kwenye gari, unakutana na mtu anatembea kwa miguu, miguu imechakaa, au mtoto anatoka makamasi, alafu wewe uko kwenye gari au mtoto wako yuko kwenye gari, huwa naumia sana. Ningekuwa na uwezo wa kuwasaidia maskini wote ningeweza, lakini sina. Na sisi watu wema huwa tunapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo naomba wanisamehe kama kuna watu niliwakosea.